Tari.
Tulikuwa tunapiga story hapa na mgeni wetu wa leo. Na unajua ulivyosema asubuhi kwa siasa, usiangazie sana vitu ambavyo vinasemwa, angazia vitu ambavyo Very good.
Yeah. Ehe. Havisemwi. That's true. Tuko naye ndani ya studio zetu Brian Higgins Mbugua, Mr. Brian Higgins Mbugua ambaye ndo Deputy Executive Director na Director of Elections pia katika chama cha UDA, the ruling party.
Brayo wa mandevu.
Karibu sana Mr. Brian ndani ya studio zetu asubuhi ya leo.
Asante sana.
Alright, na tuna mengi ya kuzungumza na vile vile pia mambo ya uchaguzi ambao unakuja pia katika chama cha UDA, lakini kwanza kabisa inakuwa vizuri tu tukianza na yale ambayo yameangaziwa kwenye ukurasa wa kwanza pale wa gazeti la The Standard nafikiri, na pia gazeti la Daily Nation. Tukiangalia kwenye Daily Nation ukurasa wa kwanza pale, Chris, respect Gachagua, Ruto censures MPs.
Akaambiwa jamani, nyinyi wabunge wadogo bana, tulieni bwana.
Heshimuni naibu rais.
Gachagua ni mzee, nilimchagua kwa sababu ni mzee na nilijua huyu ako na uweledi, atanisaidia na kazi za hapa na pale.
Ehe.
Kwa hivyo nyinyi wabunge wadogo tulieni, sisi tutawafunza, tuonyeshe njia, tulieni.
Alright. What is your take kuhusiana na maswala haya?
Brayo, kuna nini ndani ya UDA?
Yes. UDA ni chama chenye demokrasia na tunakubali mazungumzo yote, lakini watu wakitoka nje ya laini lazima warudishwe ndani.
Aha. Alright.
Kina nani hawa wanatoka nje ya laini?
Kidogo. Kila mtu anazungumza, na umeona rais amesema hawa wabunge vijana ambao damu bado inachemuka
Okay.
Alright.
wanakimbia sana, lakini tunawarudisha kwa laini sasa.
Alright.
Ndio. Yeah.
Okay. Si kwamba kuna mtafaruku kati ya rais na naibu wake Rigathi Gachagua. Is all well?
Yote iko sawa.
Okay.
Unajua hii ni siasa, na vile nimesema chama ni ya demokrasia, na demokrasia inaongezeka, ina grow kwa kukubali watu kuongea na kukuwa na divergent views.
Okay.
So tunasikiza kila kitu. At the end of the day, hii mjadala ikiisha, tutakuwa na fikira mingi na mawaidha mingi kuhusu kila njia. So wakati decision itakuwa ikimekiwa, itakuwa rahisi kwa sababu tumesikia view ya kila mtu na Wakenya pia wanaongea.
Okay. Sasa kiini cha mvutano ilianzia wapi?
Ndio. Sioni mvutano ambayo mnasema, sioni mvutano, lakini sijaona mvutano kwa sababu kama leo tuko na PG group meeting, wabunge wanaenda huko pia,
Haujaona? Brian, haujaona mvutano hata mmoja? Yes.
Okay.
rais atakuwa huko, naibu wa rais watakuwa huko, kila mtu atapewa nafasi pia azungumze.
Utakuwa pale pia? Ama oh, ishaanza, okay.
Imeshaanza. Na unajua rais ni mtu wa kuweka masaa.
Keep time. Kuna mtu nani ndo alichelewa chelewa jana.
Sasa siwezi fika huko. Ndio.
Sio kama mliona.
Hali ya anga ilikuwa mbaya.
Kweli.
Okay.
Hali ya anga ilikuwa mbaya na ndege alikuwa anatumia ni ndogo. So
Usicheke, unacheka lini wewe?
All right.
ndio.
So hali ya anga ilikuwa mbaya kulingana na director.
Ndio.
Okay.
Yeah, okay.
So hamna, haujaona wewe mwenyewe, haujaona mvutano pale ndani?
So
Hii masuala ya unity ya Mount Kenya hii, masuala ya one man one vote ambayo inaleta mvutano, wabunge wanavutana kweli, haujaona hiyo?
Sijaona mvutano. Ndio nasema, unajua hii next year ile formula ambayo ilitumika kugawa fedha kwenye county ina expire na kutakuwa na formula ingine.
Okay.
Na lazima debates kama hizi zianze. Si mara ya kwanza kusikia hiyo maneno ya one man one shilling one vote.
Okay. One foot, yeah.
Na unakumbuka kwenye seneti iliyovunjwa ile ya last parliament, walipiga kura mara 9, a record 9 times, kujaribu kutafuta formula ambayo inafanya kazi.
Yeah. All right. Okay.
So kila mtu ako na maono yake. Kwa hiyo mgawanyiko wa pesa iko na parameters 8. Ya kwanza ni ile ugawaji sawa, equitable share, equal share. So at least kila county ipate kitu iweze kuendelesha.
Okay.
Ya pili ilikuwa ni hiyo population ambayo ilikuwa inapata 17%. Kuna ugawaji wa urban areas, hiyo ilikuwa inachukua 5%.
All right.
Then kuna ugawaji wa barabara, healthcare and agriculture. So kila mtu anaona paramita zake ndo zinaweza kushikana. Na watu wengi ambao wanaongelea hiyo one man one shilling one vote, kwanza mimi ningesema hiyo one vote utoe because iko covered kwa one man.
Okay.
Na hakuna mtu amekataza mtu kukata kura. So kila mtu ako na uhuru wa kukata kura. Na watu ambao wamekata kura mingi sana wako kula Mlima Kenya.
Okay.
Na mimi pia ni wa huko. Lakini pia unakumbuka baada ya census ya 2009 hizi constituencies zikitengenezwa, pia unapata out of 27 protected constituency, pia 8 ziko kule Mlima Kenya. So watu wanasahau kutofautisha kura ambayo umekata na population. So unapata kama jamii yetu ya Kikuyu ni asilimia 17, for 17% of the population. Lakini kwa kura they're 24%, meaning they have a more mature demographic. Lakini ukienda huku chini wako wachache. So saa ingine ni vizuri wa Kenya kuzungumuza hizi vitu, ndio pia wao waweze kujua ambao hawajui. Kwa sababu kama constituency 8 protected ziko hiyo region, inamaanisha pia kuna tatizo la population.
Alright.
Na ukipata area kama Kiambu ama Nakuru, growth yao haiendanishi na jamii, si jamii ya fulani na nini, ni because inakuwa more urban migration. Unapata sahii Kiambu, Ruiru, Kikuyu, kila jamii inaishi huko.
Okay.
So uongezeko wa hiyo population huko ni migratory, si birth rate.
Alright. Okay.
So hiyo sasa inafaa kusema hii debate sasa, kama mimi naweza sema hiyo urbanization iongezewe uzito, kwa sababu services mingi zinakuja kwa urban centers.
Okay. Alright.
Watu wengi hata kule mashambani wanakuja kufanya kazi huko Nairobi, huko kwao wanaenda tu kulala. So hii debate ni mzuri. Mmoja anaona population ni mzuri, mwingine anaona landmass ni mzuri, mwingine anaona healthcare. So ni vizuri kukuwa na hii debate sasa, ndo wakati hiyo formula inakuja, inakuwa watu wamefunguka akili na wanaweza debate objectively.
Okay. Alright.
Kitu ingine pia ningependa kusema ni nafurahi sasa Wakenya tunaanza kuongea maneno ya issue sana. Because hata hiyo pia sijui one man one, it's an issue. It's an issue that is coming up to fruition in the next year. So ni vizuri sana pia Wakenya waweze kuchangia.
Alright. Okay. Na waelewe kile ambacho kinafanyika pale.
Ndio. Ndio.
Right. Tulikuwa na Kimani Ngunjiri last week na tukawa tunazungumzia kuhusiana na swala hili la kile ambacho munataka kufanya katika chama cha UDA, ya kwamba munataka vyama vingine vile ambavyo viliunga serikali ya Kenya Kwanza, wanasema waweze kufutilia mbali hivyo vyama so that you form one party katika chama cha UDA.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Na akawa anasema kwamba hauhisi ya kwamba tunarudi katika enzi zile za KANU, ya kwamba kwa nini chama kiwe kimoja peke yake?
Hakuna mtu amesema chama kiwe kimoja. Sheria inaruhusu vyama vingi vya kisiasa.
Alright.
Kenya iko na vyama 90 sasa fully registered.
Lakini hicho ndo ambacho munafanya kama UDA.
Sisi ni chama na tunataka kukua.
Mnameza wenzenu.
Okay.
Aim ya chama si kukua chama ndogo, ni kuwa chama kubwa.
Okay.
Na vile katiba iko, wewe kuweza kuunda serikali lazima upate 50 plus 1 ya kura.
Okay.
Yeah.
Hakuna jamii yoyote inaweza form serikali peke yao. So kuunda, na kwanza wacha niseme Kimani Ngunjiri alisema ametoka UDA. Sasa siongelee masuala ya UDA, aongelee kule ambapo anaenda.
Okay. Is it official?
So,
Ulipata barua yake?
alisema sijaona barua, lakini alisema publicly, na unajua pia hiyo inakubaliwa.
Okay.
Kuna ile deeming to have resigned inakubalika.
Okay.
So kile ambacho tunasema kama chama ya UDA, tunajaribu kuwasihi wenzetu ambao wako na ni willingly, hakuna nini mtu kulazimisha mtu, wale wako willing tuungane, tuunde chama kubwa.
Okay. Okay. All right. All right.
You know, maendeleo umeona Kenya kila mwaka wa uchaguzi kuna tension, watu wanafunga biashara, watu wanarudi manyumbani kwanza wakingojea kuona nini itaenda, na vitu kama hiyo inakuwa keyword na kukuwa na vyama stable za kisiasa, ile ambao ushindani si ile ya 50-50.
Yeah, very true. Okay.
Unapata mtu anashinda na 70% decisive, hakuna kusema kura imeibiwa ama nini.
All right.
So hiyo angalia Marekani, kuna chama mbili kuu, Democrats na Republican, na hiyo inasaidia kuunda demokrasia na kufanya sasa, unaona hii yenye tunasema tunataka jamii zingine zikuwe rais na zingine zisikuwe.
Democrats na Republican. All right.
Ukiwa na chama ndogo ya jamii yako hakuna mahali utaenda, lakini ukiwa na chama ya kitaifa unaweza kuwa rais hata kama umetoka kwa jamii ndogo.
Okay.
Ndio,
All right. So hii si ati kwamba mnataka kuvunja vile vyama vingine. Basically kile ambacho mnasema kwamba mnataka at least ikuwe one strong party.
ndio kabisa.
Hicho ndo ambacho mnasema. All right. Na hao wengine ambao wako na hivyo vyama vyao wamekubali ya kwamba watafold hivyo vyama vyao, you form one strong party ambao ni UDA.
Mazungumzo inaendelea chini chini, na zile ambazo zitakubali tutavivunja, tuungane.
All right.
Zile ambazo zitakataa ni haki yao, na tunawatakia mema.
All right.
Ndio.
Aha. Uchaguzi wenu unakuja katika chama cha UDA. Utakuwa lini?
Inaendelea.
Inaendelea already.
Inaendelea.
So wapi na wapi exactly saizi zinaendelea?
Tumefanya counties tano.
Alright.
Uchaguzi wetu uko na level kadhaa. Wa kwanza ni grassroot, ile inafanywa kwenye polling center. Tuko na polling center 27,000 Kenya mzima, na kila center tunachagua officials 20 au wanakuwa kama 540,000 grassroot election.
Alright.
So tuli break down into counties. So sahii tumefanya counties tano, na leo county ya Busia na Homa Bay inafanya county elections.
Okay.
So Nairobi, Busia, Homa Bay, West Pokot na Narok tumefanya up to constituency election.
Alright.
Unapata ya Homa Bay na Busia leo tunafanya county. Nairobi na West Pokot kuna court order imesimamisha hiyo uchaguzi wetu, na as soon as tumemalizana na kotini tutaendelea na hiyo county election.
Okay.
Then hii mwezi tarehe 20 na between tarehe 27 na tarehe 29, ile wakati wa midterm, kwa sababu most ya hizi nini ni mashule, tutafanya phase 2 ambayo hizo ziko na kaunti 13.
Okay.
Ndio
Ndo zitakuwa inaingia sasa hiyo phase 2 ya uchaguzi wenu katika chama.
phase 2, yeah, ya uchaguzi.
Na tayari tumeona kuna baadhi ya counties ambapo kumeonekana kwamba kuna mtafaruk katika hizo baadhi ya hizo county.
Ndio.
Mmejipanga vipi ya kuona kwamba you have a smooth, free and fair election if there is anything like that?
Election yetu ni free and fair, lakini unajua ni uchaguzi na kuna ushindani, na unajua pia kujenga chama hautaki kusikia tu kulikuwa na uchaguzi, hata hujui kulikuwa na uchaguzi.
All right.
Chama ile maarufu ni ile watu wanang'ang'ania. So sisi tunafurahia kama chama kwa sababu tunakuza demokrasia, na sasa tuliamua turudishe uongozi wa chama kwa wanachama.
Okay.
So wanachama ndo wanachagua viongozi, ndo hata mtu akisimama aseme ama UDA chair ako na idhini ya members wa UDA, si wale wameappointiwa. So si tunafurahia hii maneno, na tukimaliza maneno ya uchaguzi we will do a political process ya kuleta wote pamoja, tuambie ni chama yetu wote, tuende mbele pamoja.
Okay.
Ndio.
Kuna watu ambao wanahisi ya kwamba serikali hii ya Kenya Kwanza na rais ambaye ndo anapeperusha bendera ya chama cha UDA ya kwamba serikali imewashinda kwenye chama cha UDA, serikali imewashinda.
Unajua mimi ni mwanasayansia na napenda kitu inaitwa empirical evidence.
Yeah. Okay.
Kila kitu iko na matrix yake ya kupima.
All right.
So serikali na uchumi iko na matrix yake ya kupima.
Aha.
Na for example, wakati serikali iliingia, kuna shida kubwa tulikuwa nayo ya Eurobond.
Okay.
Kila mtu alikuwa anajua. Na inakuanga ngumu hata wewe ukienda kuomba loan sahi ya milioni 5, useme utalipa hiyo milioni 5 yote mara moja. So ile serikali ambayo ilipita
Okay.
iliweka shida zote pamoja, na nataka kuguzia kuanzia serikali ya Kibaki mpaka hii hapa sahi, ndio mjue kwa nini rais ameamua kuchukua ile decision anachukua ili kufanya ku make sure Kenya inaenda mbele. Wakati mzee Kibaki aliingia, aliongeza collection ya ushuru kutoka 200 billion to almost a trillion by the time he was leaving. But kuna vitu kadhaa pia alifanya. Aliuza state corporation mingi, shares za Safaricom, Laico, Kenya Re, KenGen, many IPOs zilikuja wakati wa Kibaki ambapo hakuna serikali ingine imefanya. So alikuwa na njia kadhaa pia ya kuleta pesa other than ushuru na deni. Kitu ya pili alifanya, aliongeza retirement age kutoka 55 to 60, meaning alipostpone kulipa pension na kuongeza new employees.
Okay.
Aliachia serikali ambayo inakuja. So ni kama kupiga mkebe mbele ule mtu afikie.
Okay.
So watu wengi watapea Kibaki credit, lakini alisukuma shida zake mingi kwa serikali ya Uhuru ule ilikuja.
Okay.
Nayo serikali ya Uhuru ilikuwa, kwa mimi ilikuwa na shida moja, especially second term.
All right.
First term ilikuwa mzuri kwa sababu watu walirudi kwa kura ya 2017 na ilikuwa mtihani. Unajua serikali inafanywa mtihani every 5 years. Lakini sasa hii serikali ilitaka kufanya kila kitu mara moja ambapo haiwezekani.
Okay.
So ikachukua madeni mingi, alafu ina commit kulipa zote mara moja.
All right. All right.
So unapata vile tuliingia, we had to pay a Eurobond. The first installment ya principal ya SGR ilikuwa imefika. So last year we used 1.6 trillion kulipa Deni na interest ya Kenya.
Mm. Okay. Mm-hmm.
So unapata hata wewe kwa nyumba, kama una earn shilingi 10,000, unatumia 7,000 kulipa deni, hauna room mingi ya kufanya maendeleo, hata kusurvive mwenyewe.
Mm. Mm-hmm. Mm. Mm-hmm. Mm. Very true. Oh, okay.
Na unajua serikali inapata pesa kwa njia mbili, either deni ama kutoza ushuru.
Mm-hmm. Mm. Mm-hmm.
So vile mi naona watu, kila mtu hata kwa kimataifa walikuwa wanangojea Kenya i default kwa hii deni, na vile rais amefanya, ame navigate hiyo nini kwa ustaarabu kabisa na ametuletea stability.
Mm-hmm. Mm. Mm-hmm. Okay. All right.
Sasa it can all go well sasa kwenda huko mbele.
So unasema hii ni it's stable.
It's stable. It's very stable currently.
All right. Ndani ya studio zetu asubuhi ya leo tuko naye Mr. Brian Higgins Mbugua ambaye ndo director bila shaka wa uchaguzi katika chama cha UDA na pia deputy executive director katika chama cha UDA hapo. Kwenye ukurasa wa kwanza leo Mr. Brian wa gazeti la The Standard pale wanasema MPs walk a tight rope, najaribu kuisoma hapo, on the tax and budget, na wanasema already this mwananchi is overtaxed.
Ndio. Ndio. Ndio.
What is stability ambayo unaiongelea hapa Mr. Brian, ni stability gani?
Ndio. Sasa ndo napenda kuambia watu, unajua siwezi kuja hapa nizungumzie maswala kama ya daktari, niseme surgery inafanywa hivi, hii inafanywa hivi.
Yeah.
So pia Wakenya na wasihi pia wasikize pia experts, wale economist nani, ndo wasikize, na pia waangalie watu wa declare bias yao, ndo watu wakuwe objective kwa mazungumzo yao.
Mm-hmm. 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 Okay. All right, all right.
Vile tumesema na nimekupea example, tuko na madeni ya kulipa.
Mm.
Hii financial year we will spend close to 70% of our revenue, tax revenue, kulipa deni. So kwa kila shilingi 100, 70 tunalipa nayo deni. Hii 30 ndio ya kulipa walimu, ndio ya kutengeneza barabara, ndio ya kufanya kila kitu. Lakini tunataka kuongeza fedha ambazo tunachukua tuweze kulipa deni, ndio ibaki kwa kila 100 tunachukua 40 ama 30 ndio tunatumia kulipa deni.
Okay.
So tutakuwa na room kubwa ya maendeleo. So ni decision ngumu kwa kila mtu. Si ati rais pia anafurahia kunini wa Kenya, lakini unafaa kujua 63%, not 63, 87% ya wafanyikazi wa Kenya wako kwenye informal sector.
Mm. Ikikuwa hivyo. Mm-hmm. Okay.
So wengi hawayuko kwenye tax bracket. So unapata wale wanagharamia pakubwa ni wale ambao wako kwa formal employment.
All right.
Na Kenya serikali inajaribu kufanya ni kuformalize most of these sectors.
Okay.
So tunataka kutoka, unajua kitambo ilikuwa ukitaka kuongeza ushuru unaongeza ile ya PAYE, VAT, excise, because hizo ndo zinaweza kucapture watu wengi.
Mm-hmm.
Lakini sasa hii ni balancing act. Tunataka, vile nimesema, serikali inapata pesa via ushuru ama deni. Hakuna kitu ya bure.
Mm.
Tukisipolipa ushuru kwa mkate, kuna mtu mwingine anailipia. Yaani ule wanakula mkate, kama alipi ushuru, kuna mtu ya kitu ingine inalipia hiyo mkate.
Mm-hmm.
So tunataka kila mtu achukue share yake kwa sasa, and then vitu hiyo physical space tukiipata, tuta lessen sasa hii shida yote.
All right. Mm-hmm. Mm-hmm.
Ni mbaya kudefault deni, iko na implication kubwa kuliko kuwekea ushuru mingi.
Okay. Mm. Okay.
Ndio
So sahii lazima deni tulipe tu. Kwa hivyo na kupitia kulipa hii deni lazima tulipe ushuru.
kabisa.
All right.
Yes.
Tukiangalia ama tukiachana na masuala hayo ya kulipa ushuru na serikali ya Kenya Kwanza, juzi tu tumesikia vuta ni kuvute katika chama cha UDA na SG Cleo Malala akawa anawaambia wandani, tutaweza kuita hivyo, wandani wa Rais Dr.
Ndio.
William Ruto, we can mention name, kina Oscar Sudi, na akasema kwamba wacheni kutangatanga na kuzurura hapa na pale na nini.
Ndio. Ndio.
Rais akasema kwamba naibu rais Rigathi Gachagua akasema kwamba Brian, kama constituency yako ni hii ya maisha, fanya constituency yako ya maisha, unaenda Spice kufanya nini? Haikuhusu mambo ya Spice au vibes pia. So baki kwa constituency yako, fanya ile ambayo unataka kufanya kwa constituency yako. Akamjibu Oscar Sudi akamjibu SG Cleo Malala. I think uliona response hapo.
Ndio. Ndio.
Akasema huyu alikuwa Zamea Village MCA ambaye amekuwa elevated kwenda kwa hiyo position. What is going on?
Ndio nasema hii ni chama ya kisiasa.
Okay.
So kuna jina siasa hapo.
Uh-huh.
So watu lazima wapige siasa.
Okay.
Lakini chama inakubali Watu kila mtu ako na opinion yake.
Mm-hmm. Okay.
Ni kwa maono ya naibu wa rais, mtu akae kwa constituency yake. Ni maono ya rais, mtu atembee kwingine.
Aende pia kwingine. Alright.
Ni maono ya secretary general kwamba au unajua tutaki kugawanyisha watu ati watu wa rais, watu ya naibu wa rais. Sisi wote ni watu ya UDA.
Okay. Lakini iko hivyo, kuna watu wa rais na kuna watu ambao ni wa naibu rais.
Hiyo nasikia na wewe, kwa sababu sisi wote ni chama cha UDA na
Okay. So hakuna wale ni wa rais na hakuna wale ambao ni wa deputy president.
hakuna hata kwa hiyo inaitwa presidency.
Okay.
Wameshikana kabisa, hawawezi achana.
Alright.
Ndio. So chama tunasikiza hii discourse, kila mtu aongee aongee. Vile nimesema leo kuna PG, bado wataongea, then wakishamaliza kuongea tutakuja na position. Now sasa this is the position. At least sasa tunaweza kuwa na, because ya debate, we come to a conclusion na tuseme sasa position ya chama ni wakati wa kitambo mtu mmoja alikuwa anasema this is the party position and people must toe the line, bila kuita mkutano wowote, bila kupatana na mtu yoyote.
Okay. Yeah.
So mimi nafurahia hizi because inakuza demokrasia, inakuza because hatutaki, hakuna mtu amebebea mtu mwingine akili, yeah?
Alright.
Hao wote ni viongozi, kila mtu amechaguliwa kwa nadhifa zao huko. So kila mtu aongee akili yake, wa debate. Unaona sasa saa ingine unajua Kenya wananishangaza, watu wakiongea huku nje differently wanasema kuna mgawanyiko, kuna nini. Tukiwhip wabunge wetu wa vote a certain way, bunge mnasema sijui ni kondoo ama ni nini wana. So lazima kukuwe na balance.
Okay. Alright, na nafikiri hayo ndo wale pia yanaendelea katika kaunti ya Mombasa kule, kati ya MP Muhammad Ali na EALA Member of Parliament pia Hassan Omar.
Ndio.
Umeangalia kile ambacho kinaendelea huko pia?
In fact mimi nafurahia kukiwa na hiyo, kwa sababu kenye inafanya hiyo mashindano ni kila mtu ana mobilize, anatuongezea membership, anatuongezea hiyo fedha ya watu kuregister kwenye kuparticipate kwenye grassroots election.
Okay.
So hizo vitu ni healthy kwa chama.
Okay.
So because kila mtu ako na ambition yake, tunawakubali wafanye ndani ya chama.
Okay.
Unajua ingekuwa mbaya moja atoke aende chama ingine, mwingine abaki. But so long as tunaiona wote wako kwa chama na wote wanapigania uongozi wa chama, inajenga chama yenye nguvu sana. Ndio.
Alright. Okay. Tukiachana na maswala hayo, na unasema kwamba hii ndo jambo zuri kabisa na itasaidia kuwa au demokrasia katika chama. Right now tukiangalia kwenye upande mwingine ya kwamba alikuwa tumezoea ya kwamba at least kuna opposition kutoka kwa kina Raila Odinga, but Baba has been silent kwenye upande mwingine. What's your take on this? Is it okay kurun government ambayo haina opposition?
Hii maneno yote ni opposition.
No.
Kila mtu ana play role yake.
All right.
Magazeti zina highlight vitu, vyombo vya habari vina highlight, civil society wanaongea.
Uh-huh. All right.
Nimesikia Raila Odinga akiongea juzi akisema finance bill ni mbaya. So sioni mahali kenye inafanyika ni hii system yetu ya uongozi haijapea kina Raila Odinga nafasi kamilifu, because sasa kwenye bunge kuna minority leader na senate kuna minority leader, hao ndio wanafaa kuwa the uso ya opposition.
Yeah.
Lakini sasa unaona ndio wakati ule mwingine rais alikuwa ana propose that whoever amekuwa namba 2 atengeneze ofisi ya kuweza kucheck serikali.
Yeah. Okay.
So umeona pia rais anataka hiyo, na pia anafurahia opposition si lazima itoke from without, inaweza toka from within.
From within.
Yeah.
Okay. All right.
So tunaiona iko tu bado.
So opposition inaweza kutoka hapo hapo katika chama cha UDA.
Watu wana yes.
Na muta respect that position.
So kurespect,
Au mtafurusha kwenye chama.
hatufurushi mtu yoyote, tunakubali watu wazungumze, lakini tunasema hivi, kila mtu akizungumza, tukikuja tukae, because si kila mtu ako na maoni yake.
All right.
Na wacha nikuambie, ni rahisi sana kuona shida kuliko kupata solution.
Very true. Very true.
So kila mtu anaweza ona shida, oh, watu wako overtaxed, watu wako nini, suluhu ni gani? Because solution ya kupata fedha ni kuomba ama kuchukua ushuru. So watu waongee, lakini wakikuja wakae pamoja, vile kura upigwa, si ati mtu anashinda kura na 100%. So wenzako wakikushinda unakubali sasa hiyo ndio position ya, lakini si kuenda kuongea sasa throughout once ongea opinion yako, convince watu Convince huyu, convince huyu, convince huyu, wachukue msimamo yako. Ukiweza kuwa convince ni sawa, ukishindwa kuwa convince, we move on to the next thing.
Alright.
Yes.
Ndani ya studio zetu asubuhi ya leo tuko naye Mr. Brian Higgins Mbugua ambaye ndo director wa elections katika chama cha UDA. Kama kutakuwa na swali kwake, nambari ya simu iko wazi, unaweza kushirikiana nasi kupitia kwa nambari ya simu. Nitakuwa napokea simu yako tu ina few, angalau pia uweze kuuliza swali kwake Mr. Brian, manake najua haya yanawagusa moja kwa moja. Nambari ya simu ipo wazi, unaweza kushirikiana nasi. Anasema, hello Zuli, uliza mheshimiwa hapo bwana Weta ako ndani ya UDA ama ako ndani ya Ford Kenya? Asante sana, nafikiri ataweza kujibu hilo. Danson kutoka Taita anasema, tafadhali Zuli, ambia huyo muungwana waache kulalamika ati walikuta government haikuwa na kitu wakati wote walikuwa serikalini, sahii wanajifanya hawajui kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Mr. Brian Higgins. Yeah.
Asante. Weta ni spika wa kitaifa na hafai kuwa kwa chama chochote.
Yeah. Okay.
So maybe ana sympathize, lakini si mtu ya UDA ama Ford Kenya.
Lakini ni baadhi ya wale watu ambao mnawazungumzisha wafutilie mbali vyama vyao, sio?
But sasa yeye hana chama, yeye si party leader anymore.
Wafold. All right.
Haya, hii maneno ingine, unajua serikali ni going concern, sijakataa. Lakini ni unaonekana huyu ndugu ni kama ni mgeni Jerusalem. Unajua after handshake kila mtu anajua William Ruto alikuwa nje ya serikali.
Okay. Okay.
Yeah?
But he was still the deputy president.
Haijalishi kama umake decision ama nini.
Okay.
Sasa, na unajua pia hii maneno watu wanafaa kujua. Pia Kibaki alikuwa deputy president ya Moi, lakini hakuletewa shida zote za Moi. Serikali ni ya huyo mwenye yako.
Okay.
It's called Moi administration, Kibaki administration, Uhuru administration, Ruto administration. So serikali ni ya mwenye ni kichwa ya serikali. So si ati ulalamishi. Na deni ilikuwa Eurobond tumelipa juzi, ilichukuliwa wakati mwingine. So si ati ni kitu tunajiongelelea. We had to pay that debt at once. So si ati nasema kwa ubaya, but hiyo ni ukweli. From 2018 William Ruto alikuwa nje ya serikali.
Okay.
Ndio.
So si ati kwamba mnasema yeye alikuwa ndani ya serikali na nini,
Akiwa ndani ya serikali 2017 tulipita, tuliongeza kura yetu na tukapata 54%.
All right.
Yeah. Unajua kila muhula iko na mtihani yake. Muhula ya 2013 tulimaliza 2017. Muhula ya 2017 ilimalizwa 2022 na mtihani yake. So hatuwezi shikanisha yote.
All right.
Hata ukiwa primary school unafanya KCPE, unamaliza ukipita, unakuja for secondary unafanya KCSE.
Right. Acha tusikie huyo hapa. Hello, good morning. Hello, good morning.
Hello, good morning.
Yes sir.
Naongea na huyo Elijah Wameo nikiwa hapa Narok. Sasa mimi nilikuwa nataka mgeni aniweke wapi? Juu alikuwa amesema naibu wa rais alikuwa nje ya serikali. Kwani hakuwa naibu wa rais ama hakuwa naibu wa rais? Alikuwa ndani ama hakuwa ndani?
Alright, asante sana kwa swali lako. Hello, good morning. Hello. Right, asante sana, tuko mbele pamoja. Na wakati ambapo tunajibu hilo pia Mr. Brian, kwa naangalia hapo na wanasema kwamba naibu rais Rigathi Gachagua pamoja na former Prime Minister Raila Odinga ni kana kwamba wanazungumza lugha moja katika upande wa one vote, one shilling, one man.
Ndio.
Right, wacha tutajibu hilo. Hello, good morning.
Habari asubuhi.
Nzuri kabisa.
Nzuri sana.
Ehe, karibu sana.
Unajua hao watu wenye kwa upande wa UDA huwa wanaweka hilo swala ya kwamba walipata serikali ya kwamba haina kitu. Sasa kama haina kitu namna gani rais alikuwa ndani ya deputy president miaka 10. Sasa hiyo kitu nataka tujue kwa nini wao wanatudanganya sisi ya kwamba walipata kitu hakuna kwa store.
Right, asante sana. Nafikiri atajibu hilo Mr. Brian Higgins. Hello, good morning.
Good morning.
Yes sir.
Unaongea na Ruben Taliban wa Tiaty, Baringo County.
Karibu sana Ruben.
Nilikuwa nataka niulize mgeni, mbona nyinyi wanasiasa mkikuja kwa studio kila mtu hufuata upande yake?
Ehe. Ehe.
Tukifuatilia wakati president alisema siku 100 nikichukua uongozi nitabadilisha nchi. Tukaongoje hii siku 100 haifiki. Maybe hii siku 100 ni miaka 100. Nataka atujibu hiyo.
Okay, wacha tujibu hayo, Mr. Brian.
Asante sana. Unajua watu wanafaa kuelewa vile serikali inafanya kazi.
Okay.
Serikali haina mahali iko na pesa ati bilioni 100, 200, 300 inangoja. Serikali inaokota leo ikidisburse. That's why unaona kuna delayed disbursement kwa county. Unasikia hao hawajalipwa, wabunge wanapiga kelele CDF haijawekewa pesa. Ni because hakuna ati pesa mahali pamoja. Either tunachukua deni ama tunachukua ushuru, na hiyo unangoja as you collect, you disburse.
All right.
So hakukuwa na kitu na tulikuwa tuna collect, lakini sasa yenye tuna collect lazima tulipe deni. Yaani kenye ilifanyika ni hivi, nataka watu waelewe. Assume wewe ni, nataka uchukulie hata kwa household level.
Yeah.
Nimeenda nimeomba loan KCB, nimeenda nimeomba National Bank, nimeenda nimeomba Equity, nimeenda nimeomba Shylock. Alafu wakati wa kulipa zinapatana.
All right.
Unajua kitambo ulikuwa unaenda unaomba Equity, ikikaribia unachukua KBC, KCB, unalipa hii kidogo, unapata room.
Okay.
Sasa si tulipata wakati kila kitu inapatana, lazima tulipe kwanza ndo tuendelee. Hauwezi omba huyu sasa, hauwezi omba huyu. So tulijipata mahali pagumu, na si expect kila mtu aelewe, because kila mtu ako na different level ya comprehension.
All right.
Number one. Swala lingine lilikuwa
Ni kuhusiana na kwamba rais kusema kwamba he was outside government wakati he was the deputy president then.
Unajua pia vile nasema, unajua watu wa serikali wanachukua kitu inaitwa oath of secrecy. Mimi sijakuwa kwa serikali, lakini I know kuna vitu zingine raia wa kawaida hawawezi elewa. But kuwa ndani ya serikali ni ku make decisions, kuweza kusukuma agenda ya serikali mbele.
Okay.
Uliona wakati huo rais alichukua mamlaka wa deputy president akapea CS Matiang'i. So hiyo maswali mingi watu waulize Matiang'i, because yeye ndo alipewa hiyo nini ya kucoordinate now other ministries kufanya hiyo kazi.
All right.
Unakumbuka hiyo wakati hiyo ministry iliitwa Ministry of Interior and Coordination of National Government. So saa ingine kila mtu abebe Mzigo wake.
Mzigo wake. Okay.
Yes.
Alright. So si kusema kwamba oh, tunawekea blame game ya kwamba the previous government, the previous government, wakati hata mwenyewe hakuwa na say kulingana na vile ambavyo unasema Mr.
Yes. Kabisa. Kabisa, kabisa.
Brian.
Na hiyo si miaka 10, nasema ile ya 2013 to 2017 mtihani yake ilifanywa.
Alright. Alright.
So tusilump kila kitu. Muhula huyo wa kwanza ulifanyika, tuliongeza mabarabara, connections za stima zilifanyika.
Uh-huh. Uh-huh.
Ukiangalia deni mingi ilichukuliwa muhula wa pili, lakini huwezi sema ilifanya nini. Mingi wanasema COVID, recovery nini. So we took almost half of our, nini, that period, but you cannot tell what was done with that money that time.
Okay. Kuhusiana na swala kwamba Raila Odinga na Deputy President Rigathi Gachagua are reading from the same script kuhusiana na one man one vote one shilling, na kumekuwa na tetesi pia kwamba the deputy president hata alisema kabisa hadharani akaomba msamaha kwa former President Uhuru Kenyatta, na hii ikaonekana kwamba it's a gesture labda kusema kwamba watakuwa wanashikana. Na unakumbuka wakati ambapo tulikuwa tunapiga campaign walisema mambo mingi kweli. What's your take, Mr.
Ndo nasema mimi nafurahia sasa siku hizi wa Kenya tuna debate finance bill, one man revenue sharing formula nini, at least tumeanza kuinuka.
Brian? Okay.
Uwezi jua because hii one man one shilling vile nimesema si mara ya kwanza. Na unakumbuka wale proponents wa BBI ikiwemo Raila Odinga na Uhuru Kenyatta bado walikuwa na support hiyo, si mara ya kwanza Raila Odinga kusupport, na si mara ya kwanza Rigathi Gachagua kusupport.
Very true.
Wamekuwa nayo. Hata unakumbuka ile wakati wa kura ile ya Senate, nakwambia unapata watu hata ndani ya serikali hiyo time na supporter wa William Ruto na supporter wa walikuwa na divergent views kwa hiyo kura. That's hiyo kura ilirudiwa mara mingi mpaka suluhu ikapatikana.
All right.
Ni haki yao kutaja hiyo one man one shilling one vote, lakini wakienda deeper into data, unajua mimi naambia watu ukifanya mpangilio, fanya mpangilio wa miaka 50, miaka 100, usifanye mpangilio wa miaka 2, miaka 3, kwa sababu ile advantage uko nayo leo ya population hautakuwa nayo miaka 10, miaka 20 kuwa.
Very true.
So ukifanya kitu fanya for posterity. Ndio.
All right.
Yes.
Naona zimesalia tu kama dakika 3 tu hivi kabla ya kuweza kumalizia, labda tuweze kuzungumza tu na Mkenya pale and the future ya chama cha UDA.
Chama cha UDA kinaendelea kuwa chama kubwa.
Na ukiona hii grassroots election zetu na vile watu wamejitokeza kupiga kura kila sehemu, in fact the places where we had highest aspirants ni Homa Bay, 19,000 aspirants at the polling center.
All right. Okay.
Na average people per polling center wenye walikuwa wanakuja kupiga kura ni 100, 200. So tunaona chama inakuwa hata ile area ambayo hatukuwa na ushindani. Na tunaambia Wakenya wote wajiunge na chama cha UDA kwa sababu ni chama cha kidemokrasia. Unakumbuka wakati wa last election, it's only UDA that did nominations.
Yeah.
Wengine walipewa direct ticket, wengine walipewa, sisi hatuna hiyo. Wewe kuja kama raia wanakupenda, watakuchagua, utapata nafasi UDA.
All right. Last week nafikiri ilikuwa gazeti la Daily Nation akawa anasema kwamba there is a possibility ya kwamba the deputy president has his own party.
It cannot be true because you can only belong to one political party.
Okay.
Na sasa ako UDA. Otherwise hawezi join chama ingine.
For now ako UDA.
Ako UDA.
For now.
Unajua ako na mdomo anaweza jiongelea.
Okay.
Na hajatoka UDA. Na amerepeat. Hata hiyo after hiyo gazeti hujasema kuna statement ilitoka kwa ofisi yake pia.
Okay.
Ikasema ni uongo, ana nini. So tunaweka balance tu. Gazeti ilisema na yeye mwenyewe akasema hiyo ni propaganda.
Alright.
So tunasikiza nani? Mwenyewe ama gazeti? So yeye ako UDA.
Na mtaenda hivi hivi, mtaenda hivi hivi with the joint ticket come 2027.
Absolutely. Absolutely.
You're confident about that?
I'm confident.
Ama tutaona ile ya former President Uhuru Kenyatta na the then deputy president ambaye ndo rais sasa ikijirudia tena? Ya kwa the president and the deputy president falling out.
Kivipi? Because bado walienda pamoja. Lakini walikuwa pamoja bado.
Okay.
Kwa ticket walikuwa pamoja.
Aha. Right.
Unajua siasa iko na hesabu mingi.
Siasa iko na hesabu nyingi. Asante sana bila shaka Mr. Brian Higgins Mbugua ambaye ndo bila shaka director wa, is the deputy executive director and director of elections katika chama cha UDA. Thank you so much Mr. Brian kwa kuweza kuja ndani ya studio zetu asubuhi ya leo na kuweka wazi tu maswala mawili matatu. Naona Mike Nyagoka yuko hapa, atakuwa anatuletea habari za sasa mwendo wa saa 3. Thank you so much Mr. Brian for coming through.
Asante.
Asante.